Kwingineko ni kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif ametoa hakikisho kwa wakazi wa kaunti hiyo wanaoishi kwa hofu ya kufurushwa makwao kwamba watapokea hatimiliki zao za ardhi muda si muda. Haya yanajiri huku zaidi ya wakazi 1,000 wa eneo la Jomvu wakikabidhiwa hatimiliki zao za kumiliki ardhi wakati wa sherehe za kitaifa za kuadhimisha siku ya makazi ya binadamu duniani.
Siku ya makazi ya binadamu duniani huadhimishwa kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi Oktoba kila mwaka jinsi ilivyoratibiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1985. Sherehe za kitaifa ziliandaliwa katika kaunti ya Mombasa ambako zaidi ya wakazi 1,000 katika eneo la Mikindani huko Jomvu, kaunti ya Mombasa walikabidhiwa hati miliki za ardhi.
Napongeza sana Bwana Gavana kwa kuhakikisha tumepata cheti za ardhi hapa Mikindani.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif alitoa hakikisho kwa wakazi ambao bado hawajapata hati miliki za ardhi kwamba maslahi yao yatashughulikiwa.
We as the county government of Mombasa have secured necessary financing, not for ourselves, but on behalf of the people that have given us that power, on behalf of the people who have delegated their constitutional rights to us so that we can be able to lead and represent them.
Matamshi yake yaliungwa mkono na wadau ambao walisisitiza umuhimu wa kuboresha makazi.
Na watu wa serikali kuu hapa wajue kama Jomvu maeneo mengi hawana hatimiliki za ardhi. Na leo hii nataka niseme kuna tabia ya watu wanaishi kwenye makao yao zaidi ya miaka 20 na zaidi, anakuja mtu na fake title deed ati ni yake afurushe watu. Siku hii ya leo tunasema mambo haya lazima yakome na watu wote wapewe hatimiliki za ardhi.
Siku ya makazi ya binadamu duniani ilisherehekewa chini ya kauli mbiu chumi thabiti za mijini, majiji kama nguzo ya ustawi.